Mumeona venye pesa ni mbaya, you guys. Hmm? Kuna mzazi wa huyu mtoto alichomeka pale Utumishi Academy. I was not expecting mzazi. Unajua wanasemanga uchungu wa mwana ujue ni mzazi. Sikujua kama the same mzazi ataamuka hivi aamue kugeuza kifo ya mtoto wake. And mind you, the parent is not in politics. I never imagined that mzazi normal upstairs ataamuka hivi angeuze kifo ya mtoto wake, not ordinary kifo, kifo ya kuchomeka na moto. I never imagine mzazi ataamuka ageuze hiyo kifo into political whatever benefits. I never imagined that. Kuna huyu msichana, and may she rest in peace, manake babake amemdisappoint, niko sure hata spirit yake ina amani. Kuna huyu mtoto anaitwa Zuhura Rama, victim of moto pale Utumishi Academy. She was 16 years, eh? A girl full of dreams. Huyu mtoto Sonko came in akasaidia this family kutoa hiyo maiti, you know ni Waislamu, so Sonko came in to make sure that mwili imeharakishwa, all that whatever. Sonko akasimamia kila kitu. Mwili ikatoka Gilgil ikakuja Nairobi, ikaenda hadi Mombasa, whatever, Ukunda, ikaenda kuzikwa. Sonko alisimamia kila kitu. Sonko akalipia some of the family members ticket wenye hawajui hata mambo ya ndege, akapigia hata supervisor wa Jambo Jet awatolee boarding pass zao watatu waende na mwili na ndege. This family imeturn out kukuwa the ungrateful one. I'm sure the mother is going through a lot because huu mume wake ni mume mwingine bure kabisa. Niko sure the mother is going through a lot. But the father ameamua kugeuza hii kifo yake ya mtoto wake aweze kupata pesa nao kwa politician. So kuna politician pale Mombasa amemulipa pale Ukunda, amelipa this guy kusema kwamba Sonko hakuwasaidia, ati oh, ni huyo mheshimiwa aliwasaidia. Sonko did nothing. And we also even gari zilibeba mwili zilikuwa za Sonko. Are you that stupid? Kwani hiki kimzee kinafaa kipigwa hata mangumi? Hmm? I felt so sad as a mother. Mtoto amechomeka kwa moto and unaturn hiyo kifo, unataka kiti gani yenye ni very important than your daughter's soul? Unakubali unatumika na watu wa vitambi wenye hawashimbi. Hmm? Huyu mzee akanikumbusha mtu tulikuwa tunaita Baba Albert Ojwang. Huyu mtu na baba huyu babake Zuhura, huyu Rama, huyu Higa, sijui Rama Higa huyu na babake Albert Ojwang ni mabrother twins, very identical twins. You value money more than your kids life, soul, whatever. Muna value pesa kuliko life ya mtoto wako. One thing people should know is this. Sonko huwa ana document everything anasaidia. Sonko asaidiangi for politics purposes because Sonko sahi hataki kiti chochote. Na Sonko akitaka ya upresident tungejaa kwa line kumpigia. But Sonko hataki kiti chochote. Sonko husaidia kwa kujitolea na sometimes udocument everything in case kesi itokee akuwe pale na evidence. Sonko anasema ako na hadi videos za wakiosha mwili venye mama Muislamu alikuja kuosha mwili wa Zuhura. Sonko hata receipt za wenye ametumia hii family pesa ameonyesha more than 200K amespend. Sonko alionyesha, but hiki kimzee na kitambi yake ya njaa anasema kwamba Sonko alitupea 250 50,000, but hata alituforce, tulimwambia we are okay, we are sorted. How dare you? Kwani who is this man? How greedy can you be? How greedy can you be turning your daughter's kifo into political campaign? How greedy are you? What kind of a human being? Kwani nani alikuzaa na akakulea huyu mzee? Umetukasirisha sana. We have seen Sonko every step of the way. Sonko came in not only for you but for all Utumishi affected families. Sonko ako there for them. Because kusema kweli serikali imesema ita compensate these families with a 200K. 200K ni nini? Kwa maiti, kwa kutoa maiti sijui wapi kupeleka 200K ni nini? That's not enough. Family, serikali ilisema itatoa 200K compensation. It's not even near to enough. Sonko came in. Anatumia pesa yake kusaidia ungrateful family like this one. If not because of Sonko, saa hii Zuhura mwili wake ungekuwa tu kama wale wanafunzi wengine, because si kuna wanafunzi wengine bado hata miili zao hazijakuwa identified za Utumishi, si ziko. And you think it was very easy at Sonko ku this family imeniudhi sana. Who does that? Normal person ama mad person? Ati mheshimiwa fulani katusaidia, mwana hiyo Kiswahili yake ya matakataka. Mheshimiwa fulani katusaidia, mheshimiwa kafanya hivi, mheshimiwa kaenda kule kafanya lile. Ulambo uso na shetani. Sonko hajaijigamba kwa kazi zake. Sonko hajawahi jigamba. Do you know? And the reason we on social media tuna defend Sonko is because we have seen Sonko help. We have seen Sonko do many things, including some of us Sonko amesaidia. Some of us. Unamwonaga Sonko na simu mingi unadhani ni za kucheza game, si ndio? Sonko huwa ana document kila kitu and every penny amespend kwa kusaidia. Sonko huwa ana document everything. Kwa hii kifo kwa hii kusaidia mwili ya Zuhura, Sonko amedocument everything. Pesa alituonyesha receipt, my evidence ameonyesha kila kitu, na hata kama angeonyesha, we know Sonko is not vying for any president, for any political seat. We know Sonko, we know him venye anasaidia and why he's doing it. Huyo mheshimiwa alikuwa wapi? Mheshimiwa mwenyewe sijui mheshimiwa si hata mimi hata si kuona waheshimiwa wa Mombasa ni wale wenye sijui wamekaa tu hivi kuzuba. Si kuona hata women rep akienda kuconsole that family, akienda kupokea hiyo mwili aseme, oh, kwa area yangu kuna msichana kafariki, kuna family inaomboleza. Si kuona Sonko anawaletea mwili hadi airport, si kuona. Ni mko hapo mnatafuta mama kamzee kanalipwa, ati ulilipwa. Huyu mzee anataka kujua alilipwa ngapi. It's very shameful to disappoint your daughter like this. Ni uchungu sana kufanyia msichana wako hivi akiwa kwa kaburi, kumsaliti akiwa kwa kaburi. Sonko did his part, not because he wanted sijui the clout, not because he wanted anything from people. Sonko hakutafuta votes zozote, and you should not badmouth Sonko, and you should not give someone else credit for what he did not do. Bwana, wacha kazi ya Sonko ibaki ya Sonko, period. We saw Sonko through, tulimuona hata akibeba maiti, akibeba jeneza. We saw Sonko in every step. Hata mwili ikabebwa na nini, gari za Sonko, number plate Zuhura. We saw it. We saw it. Sonko came through. Tumeona hata Sonko akienda kwa wale wenye the affected kids wenye wako hospitali, kuwapelekea shopping, matunda, maua, kuwaongelesha, counseling. We have seen Sonko do all that. We have seen Sonko take some of the girls home. We have seen Sonko. Hata ili angetembelea ule mbaba mwenye alilia sana during siku ya moto kwa Utumishi. Ule mbaba alikuwa analia bila shati. Eri Sonko angeenda kwa hao. Achanishe hiki kimuzee ringa sijui whatever na kuringa kwake. Eh? Na sijui ujinga wao. Sonko amekuwa akisaidia Sonko, tumekuwa tukimwona na Sonko atafuti kura. That one thing people should know, and it's very shameful muzazi kusimama ati Sonko alitupa 50,000 tunaweza mrudishia akitaka. Utarudisha na tiketi ya Jambo Jet ya maiti? Sonko ako na receipt, he paid, ako nazo zinaonyesha venye alilipa. Utarudisha tiketi ya those three family members? Utarudisha tiketi ya maiti? Utarudisha zenye mliongeza sijui whatever. This mzee, God have mercy on us. God have mercy on us, you guys.